Mmeweza kupata chakula cha mchana. Kama ambavyo wote tunajua, tuna uchaguzi mkuu ndani ya chama ambao dunia inasubiri kwa hamu kubwa na sisi wenyewe tunasubiri kwa hamu kubwa. Ni rai yangu na ni rai yetu katika meza kwamba tuende haraka iwezekanavyo kwenye uchaguzi ili kwa kadiri itakavyowezekana tufanye uchaguzi wetu kungali mapema na wajumbe vile vile mpate muda wa kupumzika baada ya hapo. Kwa maana hiyo basi, na kwa misingi ya hoja ambazo zimejengwa na katibu mkuu wetu, amependekeza mambo matatu ya msingi ambayo tukiyaridhia kama mkutano mkuu tutakuwa moja kwa moja tumefunga ajenda hizo na hatimaye kwenda kwenye ajenda yetu ya mwisho ya uchaguzi. Kwanza, miustasari ambayo imewasilishwa kwenu mapema leo kabla ya chakula cha mchana, tuipokee, tuiridhie, na kama kuna yeyote mwenye mchango wa lazima sana, basi mchango huo waulete kwa maandishi na utapokelewa na utaingizwa kama sehemu yake. Jambo la pili, kwamba hatutakuwa na ajenda ya yatokanayo na miustasari hiyo, kwa sababu tayari yatokanayo ni sehemu ya taarifa ya katibu mkuu iliyokuwa taarifa ya kamati kuu, baadaye taarifa ya baraza kuu, na hatimaye imewasilishwa kwenu ikiwa na mwisho wa maazimio mahususi. Tunaomba muipokee hiyo taarifa ya katibu mkuu, hiyo taarifa ya baraza kuu kwenu kwa mkutano mkuu pamoja na maazimio yake, na tuweze kuipitisha. La mwisho, waheshimiwa viongozi, kama tutakuwa tumekubaliana hivyo, tutakuwa tumefunga hizo ajenda na moja kwa moja tutakwenda katika hatua muhimu sana katika mkutano wetu mkuu wa leo, katika kuadhimisha miaka 32 ya chama chetu, tukihitimisha kwa uchaguzi wa haki, huru na wa kidemokrasia. Naomba kuhoji wanaokubaliana na hoja ya katibu mkuu ambayo hata sisi wenzake kwenye meza nafikiri tunakubaliana nayo, wanyoshe mkono juu ili tufunge mijadala hiyo, tuende kwenye ajenda ya mwisho. Asanteni sana. Ambao pengine wanapinga utaratibu huo, naomba wanyoshe kidole juu. Naomba tupige makofi kwamba wengi tumekubaliana kwa asilimia kubwa. Hiyo ndio demokrasia yetu ndani ya chama, na hakika Sisti Nyahoza anaiona Chadema. Mheshimiwa Sisti, hii ndio Chadema ile ile ambayo siku zote unaishuhudia, lakini upende kutupongeza. Mheshimiwa Katibu Mkuu.